Karibu sana mheshimiwa. Most welcome.
Asante sana.
Tambo, asante sana.
Right.
You look so well.
Likewise. I mean, you look fantastic.
Oh, thank you.
Nani amekutengenezea hiyo? Yeah?
Karibu sana mfalme.
Asante sana. Kabla hujaniuliza nani ametengeneza hii suti, na nafikiri watu wengi wametengeneza suti na ndugu yetu anaitwa Mbele ndio ametuvalisha hii leo. Asanteni sana na karibuni sana. Nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Napenda kutambua uwepo wa mgeni wetu rasmi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, CEO wa BMT, rais wetu King Kiba. Tuko na CEO wa Crown, hali kadhalika tuko na chairman na viongozi wote. Itifaki imezingatiwa. Kama nilivyotambulishwa, jina langu ni Salim Kikeke na nitazungumza mawili matatu kabla sijaita timu yangu hapa mbele. Nimesikia maneno mawili matatu ambayo yamezungumzwa hapa na mgeni wetu rasmi, hali kadhalika na president wetu. Na vile vile tumepokea ujumbe ambao umetoka kwa number one ambaye ni rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati tunaanza hii project, tunafahamu Ally Kiba amekuwepo kwenye game kwa zaidi ya miaka 20. Mimi nimekuwepo kwenye uandishi wa habari kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo tumeunganisha vichwa hivi viwili na kuhakikisha kwamba tunaleta entertainment, sanaa kwa kiwango cha hali ya juu kabisa, na tunaleta uandishi wa habari katika kiwango cha juu kabisa. Ule wasiwasi ambao ndugu yangu Bwana Msigwa ulikuwa nao kuhusiana na kitu ambacho tunaita comedia haitakuwepo hapa. Sisi tuna kitu kinaitwa media, proper, proper journalism, na tunawahakikishia kwamba na kwa dondoo tu ambazo tumezitoa kabla hatuja kwenda hewani, bila shaka watu ambao wameweza kutushuhudia wameona kile ambacho tunaweza kukifanya. Sasa tunakifanya kuanzia sasa tunakifanya full time. Kwa hiyo entertainment, najua tuna zawadi tumeletewa na president wetu leo, mtaiona thamani yake, na kwa hiyo tunatambulisha vipindi vyetu hii leo. Kipindi ambacho mimi nitakuwa nakisimamia ni kipindi kinaitwa Kasri la Kikeke kama ilivyotajwa hapo, na ndio maana unaona mazingira haya yanaonyesha ufalme, tunaonyesha ufalme wetu katika tasnia ya habari. Na moja ya vitu ambavyo pia ndugu yangu Msigwa alizungumzia hapa, Mheshimiwa Msigwa, ni kwamba tunatakiwa tupeleke uzoefu ambao tuliokuwa nao kwa kizazi kinachofuata. Tumemsikia mfalme kwamba tunataka tukuze vile vipaji, hatutaki kufunika mtu yoyote. Na Kikeke. Na niseme kuna watu wawili ambao tunawakosa hapa juu, pamoja na kuwa sisi tunafanya habari, kipindi chetu kinahusika na maudhui zaidi ya habari pamoja na uchambuzi wa kina kabisa na uchambuzi yakinifu, lakini vile vile kwa sababu tunafahamu president wetu ni mtu wa sanaa, kwa hiyo vile vile kutakuwa na entertainment katika kipindi chetu, na kipindi chetu kinabebwa na ma DJ wawili wazuri kabisa. DJ mmoja anaitwa Razor Sharp Tracer. Razor Sharp, si ndio uko kwenye 1 and 2? Tuko na Razor Sharp Tracer na vile vile na DJ Na.
DJ Na.
Where is DJ Na? She's supposed to be here. Kwa hiyo ndio tutakuwa nao hawa, lakini kwa kuanza, yuko wapi Na?
DJ Na. DJ Na, popote ulipo.
Tutaanza na upande wangu wa kushoto. Huyu anaitwa Bwana Mloli, yeye ndio executive editor wa Kasri la Kikeke. Kwa hiyo katika mambo yote ya news and current affairs, Bwana Matias Mloli yeye ndio atakuwa anasimamia kile kipindi chote. Halafu tuko na Martha hapa, ndugu yetu huyu hapa DJ na tuko na Martha hapa ambaye yeye atakuwa ni msomi, anasoma chuo kikuu sasa hivi, anasomea mambo ya uandishi wa habari, elimu ya juu zaidi. Amekuja kutupa support, na kama tunavyojua, kama alivyosema rais wetu, moja ya vitu ambavyo sisi tutafanya ni kukuza au kuendeleza vipaji. Kwa hiyo tuko na Martha hapa, halafu tuko na Temidayo. Yeye ana vyeo viwili, yeye ni roving reporter kwenye Kasri la Kikeke.
Lakini vile vile yeye ni mkuu wa digital wa Crown Media.
Hapa ninashoot wiki hii. Mimi nakuja hapa baada ya siku nipigie Barnaba.
Kwa hiyo vile vitu vyote unaviona kwenye social media vinakuwa vimetengenezwa na Bwana Temi hapa, unamwona
Basi mimi nakupigia.
piga suti kali sana.
Kidogo.
Tuko na DJ na kama nilivyosema kwenye 1 and 2. Kwa hiyo atakuwa anashirikiana na Razor Sharp Tracer. Kwa hapa kushoto kwa kulia kwangu yuko Sarah, lakini atakuwa anajulikana maarufu zaidi kama Sarah Kikia. Yeye ndio msoma habari wetu. Hali kadhalika atakuwa anafanya habari, atakuwa anafanya sports, habari za michezo. Bila shaka katika eneo la michezo watu wote wanamfahamu. Halafu tuko na Bwana Anoth, yeye ni producer, lakini vile vile anafanya mambo ya digital na ni mwandishi wa habari.
Ngoja kwanza, kuna mtu kakanyage watu wa nani digital, watu wa nani online.
Na pale yeye ndio picha zote zile kwenye, ukiangalia kwenye social media zetu taarifa nyingi ambazo zimetoka, watu wanauliza zile kamera za Alikiba zimetoka wapi?
Katafute beti.
Kamera ni kali sana alizonunua Ali.